Watu wakubwa au unasema superstar wanapata skendo kubwa kwa sababu hatima kubwa zinavuta nini? Mashambulizi. Halo.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa angalia, ninakuombea kwa Mungu leo uwe na uwezo wa kuwajua watu wanaokuchukia. Sio dhambi. Dhambi ni wewe ndio unavurudisha chuki, lakini kujua huyo ananichukia sio dhambi.
Amen.
Najitahidi sana uwajue, kwa sababu the more unavyowajua ndio usalama wako. Watakupa maji hutakunywa, watakapopita hutapita, utajua kukwepa mitego.
Amen. Amen. Amen.
Tunanasa kwa sababu hatuwajui na tunacheka nao, tunakula nao na wanatumaliza.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Tunapata mashambulizi wanatumaliza, wanatuharibu.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu nini? Tumefumba macho ya kuwaona wabaya. Huna macho ya kuwaona wabaya wako, umeyafumba macho ya kuwaona wabaya wako. Leo akafunguke kwa jina la Yesu. Haijalishi ni kaka yako, haijalishi ni dada yako, haijalishi ni baba yako, haijalishi ni mama yako, ni mbaya, Bwana akufunulie huyo kwako. Na wengine ubaya wao uko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili wanakuchekea, kwenye ulimwengu wa mwili ni watu wazuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni maadui. Wewe akili zako zinawatambua maadui tu wanaojua kununa sura, ndio hao unaowajua, mama yangu, dada yangu, ndio hao tu unaowajua, na ndio unapigwa kila siku wewe mpaka mtu akununie hivi ndio unajua ni adui yako. Nikupe siri leo, wanaokununia tu hivi hawana madhara yoyote kwako. Wabaya ni wale wanaokuchekea moyoni wameficha uovu, roho mbaya.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wewe unang'ang'ana na wasiokusalimia, unang'ang'ana na wanaokusonya. Kuna watu mchana mnagonga hivi pa usiku wana wewe, wana mtoto wako, wana afya yako, na bahati mbaya macho ya kuwatambua umeyafunga, na ndio maana unapita magumu, na ndio maana unakulisha vyakula kila siku, kwa sababu wewe adui unamjua ni mmoja tu, ndiye aliyekunja nini sura. Nje na hapo wewe huwezi tambua adui yoyote. Bwana akakuze uwezo wa kutambua.